Tunashukuru Mungu tena kwa ulinzi wake ambao amekwenda kutulinda. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametujalia ili tuweze kuonekana machoni pa watakatifu wake na mbele zake. Ni muda mzuri tena ambao Bwana ametuneemisha na kutuwazima ili kwamba tuweze kulisoma neno lake na kulitangaza neno la Mungu aliye hai kwa kuweza kuwakengeusha watakatifu wa Mungu na wale ambao wanaotamani mji wa Yerusalemu kuingia ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tunawapenda wapendwa wetu wa Jesus is Coming Soon. Leo tutakwenda kusema tutaongelea neno ambalo linalopatikana katika kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wake wa 21 hadi 23, ili kwamba tuweze kuunganisha pamoja na hili neno ambalo tumelisoma katika Luka Mtakatifu sura 13 mstari wa 20 mpaka 22 mpaka 30. Alafu hili neno ambalo tutalisoma kwa siku ya leo tumeweza kuligusia heko, tukazungumza kwa ajili ya wale waliokuwa wa kwanza. Itakuwa ni aibu sana, itakuwa ni huzuni sana kuwa umeanza vizuri kisha umalize vibaya kwa ajili ya uzubazi wa mambo ya ulimwengu. Lakini ninakutakia usizubalishwe na mambo ya ulimwengu, bali ujiweke tayari, bali tujiweke sote tayari kwa kumlaki Bwana hewani. Neno la Mungu tutalisoma linapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 7 mstari wake wa 21 hadi 23. Tuangalie neno linatuambia namna gani. Amen. Neno linasema likituambia hivi, 21 inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen. 22 inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo Bwana, samahani, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mungu atusamehe na Mungu atusaidie sana. Amen. Amen. Alafu neno hili wapendwa, linatisha, linahofisha, linahofisha kwa huyu mtu ambaye yuko anabashiri neno la Mungu, yuko anafanya na miujiza. Imagine mpaka anafanya miujiza kwa jina la shetani? Hapana, kwa jina la Yesu. Hawa wanabii wako wanatawala kwa ulimwengu, wanasema in Jesus name, in Jesus name. Alafu watu wanatetereshwa pale, watu wanakuja na shuhuda za uongo. Wengine wanasema dadi, kumekuja na majina za kizungu. Mungu ametuambia kwa neno lake tusiwaite baba, tusiwe na mababa. Leo wamegeuza kwa lugha ya kimombo ya kizungu wanaitwa madadi na wamami. Kwa kuweza kuharikisha na kuweza kutapeli yemo watu. Yaani watu wasikie dadi, wasielewe kama ni baba huyo katajwa. Watu wanarahisisha rahisisha vitu ili kwamba waweze kuwatapeli, ili kwamba waweze kuwafilisi, ili kwamba waweze kuwadanganya walio wengi.
Watakuja kwa jina langu. Ndivyo Yesu amesema kwa neno lake ya kwamba angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina la shetani, watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Angalia, uwe makini sana, usije ukadanganywa katika hao wengi ambao Biblia imetajwa kwamba watadanganywa wengi. Alafu watafanyaje baada ya kumaliza kuwadanganya? Kwamba wanatumia jina la Yesu, kwamba wanawaombea kwa jina la Yesu mnapokea uponyaji, kwamba mnabashiriwa kwa jina la Yesu, sijui mnapata mapesa, mnapata magari, mnapata kama ni wanaume, kama ni wanawake, sijui mnafunguliwa kama ni magonjwa, sijui kama mnafunguliwa mambo mengi na kutolewa makafara. Humo humo mnatolewa makafara pasipokujua. Alafu neno limeniambia vizuri sana ya kwamba sio wote wanaoita Yesu Yesu, Bwana Bwana ndio watakaoingia. Usidanganywe, usidanganyike kwamba jua anasema in Jesus name, kwa jina la Yesu, kwamba ni upito na mfungulia roho yako kwamba yuko sahihi. Usiwe hivyo mwana wa Mungu, maana Biblia inasema wengi watakuja kwa jina langu. Ukikodoa macho yako na kukaa kwamba utamuona atakayekuja kwa jina la shetani, utangoja mpaka utahewa. Ila wote watakuja kwa jina la nani? La Yesu. Nao watawadanganya wengi, nao watafanya miujiza, wakijikamatisha kwamba miujiza hiyo wameifanya kwa jina la Yesu, wameifanya kwa jina la Yesu. Wasitaje waganga, lakini watataja wamelifanya kwa jina la Yesu. Ati sasa wewe imagine, sasa fikiria hapo, mtu kafanya kazi kwamba anamtumikia Yesu, anamtumikia Mungu, anamhudumu Kristo, lakini ile siku ya mwisho aje aambiwe ya kwamba ondoka, wala sikuwahi kukujua kamwe. Ndivyo Biblia inasema, yaani sikuwahi kukujua hata kidogo. Imagine, Mungu anatujua sote, Mungu anajua kila mtu, maana neno lake linasema nakujua, nilikujua tangu sijakuumba. Nalikujua tangu haujaumbwa tumboni mwa mama yako. Najua unapotoka na unaporejea. Lakini hiyo siku atasema sikuwahi kukujua katika orodha ya watoto wangu. Ingawa ulikuwa unanitaja Yesu Yesu, lakini ulikuwa natapeli. Wala sikuwahi kukujua. Sasa ile miujiza atakuwa kaifanyishwa na nani? Jibu unalitunza na wewe unayenitazama. Iweni macho wana wa Mungu. Neno la Mungu liko wazi, linatushauri usiku na mchana kwamba iweni na akili, iweni na busara kama nyoka, iweni na busara kama nyoka, iweni wepole kama hua. Bwana Yesu atusaidie sana, maana nyoka huwa ni mjanja sana, hufanya mambo yake yote kwa ujanja ujanja. Nyoka hawezi akatembea hovyo hovyo hivi hivi, anatumia ujanja. Huo ujanja Bwana Yesu anatuambia na sisi wana wa Mungu tutembee kwa ujanja katika ulimwengu huu, tukijua kwamba nyakati tulizomo ni nyakati ambazo mbaya mbaya mno mno, ambapo wajumbe wa shetani wamejivika ngozi ya kondoo, wanafanana kama wana wa Mungu, lakini ni wana wa giza. Wamejivika ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, wasije wakakurarua mara moja, maana wana haja na huba na njaa kali ya kuzirarua kondoo za Mungu. Usipotembea makini, usipokuwa kwa makini, usipokuwa makini na kutembea kwa akili, utanaswa mara moja. Maana wanafanya vitu kama vile vinataka kufanana kama ni vya nuru. Usisahau kwamba shetani hujifanya kama malaika wa nuru, lakini ni giza tupu tupu. Ukitembea kwa akili za kimungu utawatambua na kuwagundua. Imagine sasa watu hao watajisemea wao wenyewe, kwa sababu Mungu anatujua sisi sote, lakini hiyo siku Mungu atasema wala sikuwahi kuwajua kamwe. Katika orodha ya watu waliomtumikia Mungu, ninyi mlisema kwamba mlikuwa mnamtumikia Mungu, mnalitaja jina la Yesu, lakini Bwana atawaambia sikuwahi hata kuwajua. Kwa hii orodha ambayo imeorodheshwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, maana vitabu vitafunguliwa, kutakuwa kitabu cha hukumu na kitabu cha uzima.
Alafu Bwana atakapo kuangalia atasema, wewe sikuwahi hata kukujua kama ulikuwaga Mpentekoste, sikuwahi kukujua kama wewe ulikuwaga kama ni Mbranamu, kama ni Mshika Sabato, kama ni Mtemote Jehova, kama ulikuwaga Muislamu, kama wala sikuwahi kukujua. Sasa ulikuwa wapi katika ulimwengu gani wewe ambaye utakuwa haukujulikana na Mungu? Itakuwa ni siku ya ajabu wapendwa, siku ya kutisha, siku ya kuogofya, siku ambayo kila mtu atapakata mzigo wake yeye kama yeye mwenyewe. Hakuna kusema mama kanisemee hapa, baba kanisemee. Hakutakuwa ufrendi hapo. Friendship itakuwa imewekwa kando kando. Ni wewe kama wewe mbele za Mwenyezi Mungu. Ni wewe ujitetee wewe mwenyewe. Mimi nilitembea katika giza, lakini pasta wangu nilimficha hizi njia. Hapo itaonekana kwenye ekra. Alafu hautakuwa na kitu cha kusema uongo wala kuficha siri. Siri zote zitakuwa wazi. Kama ulikuwa unavuta sigara, pasta hajui. Hiyo siku utaiona wewe mwenyewe. Hiyo siku, maana mtu na roho yake anakuwa na shahidi wake yeye mwenyewe. Hakika mimi ni mwenda kanisani, lakini nina njia zangu za vichorochoro ambazo ninazopita kando kando. Alafu hata kama unaposikia neno la Mungu linapiga hodi kwa mlango wako, unafanya moyo mgumu. Hiyo siku hakuna kitu cha kujitetea wala cha kujificha, wala hakuna korompi yoyote, hakuna kukorompre mtu yeyote yule, hakuna kutoa rushwa, hakuna hata kusema nitetee pasta, nitetee mume wangu, mke wangu, mamangu, babangu. Hakutakuwa hicho kitu. Ni wewe na Mungu. Ukijua hivyo utajisahihishia njia zako, utajiandaa vilivyo ili ujiweke tayari. La sivyo utaambiwa na Bwana, ondoka, maana sikuwahi kukujua. Jambo la kutisha sana wapendwa, naweza kulizungumza ukasikia nalizungumza, lakini hiyo siku itakuwa ni jambo la kutetemesha. Kumbe usingoje huo muda wa kukatiwa hukumu. Kimbia dhambi, kimbia hukumu inayokuja, inawaka kuliko moto wa hapa duniani. Wewe fikiri tu, mtu na cheo chake, mtu na Ukristo wake, mtu na kuombea watu, mtu na kutangaza neno la Mungu, mtu na kufanya miracle, miujiza. Alafu kwa jina hilo hilo la Yesu eti unafanya miujiza. Huyu huyu Yesu haja kukuambia eti ondoka, maana sikuwahi hata kukujua. Fikiri hilo jina ambalo uko nachezesha leo hii, uko nasema I prophesy in Jesus name. Hey, pokeeni kama ni healing za wapi? Miracle za kutoka wapi? In Jesus name. Alafu roho yako na kushuhudia kwamba huu ni utapeli, wala Yesu mwenyewe hauna naye maishani mwako, wala huyo Yesu naye mtaja na kumtamka mbele za watu hakujui, wala na wewe hauna naye maishani mwako vilivyo. Unajidanganya, lakini haumdanganyi Bwana Yesu, maana Mungu hadhihakiwi wapendwa. Neno limetuambia ya kwamba eti kwa siku hiyo watu watakuja sasa na yale maneno ya kujipendekeza na yale maneno ya kutaka kutapeli, wakiwaza kwamba Mungu naye atatapeliwa. Eti watakuja kwa siku hiyo, ati wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Si tulifanyaka miracle, miujiza mingi, tulikemea pepo zikatoka. Waganga wa kienyeji nao wanayafanya. Usiishie hapo eti kwamba umefukuza pepo zikatoka ukakaa kitako eti hautajitakasa, hautajilinda na dhambi, hautalinda utakatifu ndani yako. Ndio maana wakati Yesu wanafunzi aliwatuma, nendeni mtaani huko mkafanye kazi. Eti wakaenda wakaomba, wakakemea pepo wachafu, wakawatii, wakakuja na furaha. Wakasema, Bwana, angalia tulifanya miracle, tulifanya miujiza, ati tulikemea pepo wachafu wakaenda. Bwana Yesu aliwaambia nini? Tunakumbuka neno hilo namna linasema.
Yesu akaambia, msifurahi kwa sababu pepo wachafu wamewatii. Furahini ikiwa kama majina zenu zimeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Hiyo yatosha. Amen. Amen, amen. Unaweza kuombea hitaji na lisijibiwe. Usipite na jihema kwamba oh, manake Bwana hanisikii, hanijui. Chunguza roho yako kama uko katika hali ya utakatifu na utakaso. Hata kama uliomba haukujibiwa, Bwana atakujibu siku nyingine, siku ijayo. Amen. Maana hufanya mapenzi yake. Usione kwa sababu nimeombea mgonjwa wa kupona upito, manake niko mwenye dhambi. Ati kuko wengine wanajengea hapo tu, niliombea wagonjwa na wagonjwa wakapona, basi yatosha. Haijatosha. Orozesha jina lako katika kitabu cha uzima wa milele, ili usije kukutwa na siku hiyo ukaambiwa kama hivi neno la Bwana linasema, ati ndipo wataniambia, Ati ndipo wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Kwani unataka kutusahau, unataka kutuacha? Na kufanya miujiza, pepo wachafu tuliwatoa kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi. Usijengee kwa Ukristo, kwa imani au kwa uokovu wa kufanya miujiza tu ukarizikia hapo. Piga hatua, andaa roho yako, kimbia dhambi, jitenge na dhambi, jilinde na ulimwengu, jitenge na ulimwengu. Eti Bwana atawaambia, ndipo nitawaambia dhahiri, wazi, bila kuficha, bila kusikia eti aibu nimfichie, nimtetee. Atawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Yaani kamwe hata kidogo hakuwahi kuwajua. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mungu wangu atuhurumie jamani. Hakika neno hili linatisha, neno hili linahofisha. Bwana Yesu atusaidie. Neno hili linatetemesha. Kama ungali katika dhambi, kama uko na unajengea imani yako tu kuomba, unabarikiwa, unajibiwa, unafanyaje, vinakamata kwamba hiyo ni tosha. Fanya hatua, piga hatua, andaa roho yako, mtafute Mungu, mtafute Mungu, mwana wa Mungu, ili usije ukatumikia sufuri. Sijasema kwamba ukiombea watu wapone kwamba haijatosha kwamba wewe si mwana wa Mungu. Neno la Mungu linatuagiza na kutuamuru kwamba Yesu alituamuru akasema, yale ambayo sikuyafanya wakati ningaliko ulimwenguni, nimewapa mamlaka na uwezo wa kuyafanya nyinyi. Mutaombea wagonjwa watapokea uponyaji, mutafanya ishara ambazo Yesu hakufanya, mutaambia mlima ondoka ukajitupe baharini, utawatii. Lakini hiyo haijatosha, maana tungali tunawindwa na dhambi. Kwa hiyo ninakusihi mwana wa Mungu naye nitazama, jitahidi umtafute Mungu maadamu anapatikana. Jilinde na ulimwengu, jitenge na anasa za ulimwengu, ili usije ukatumikia sufuri. Ndipo Bwana atasema, ondoka kwangu, maana sikuwahi kukujua kamwe. Hawa manabii wako wanasema tunaokoa watu, tunawaponya, tunawaombea mapesa, magari, mapesa, manini. Lakini eti Bwana anasema siku hiyo atawaambia hadharani, wazi, mchana kweupe. Atawaambia ondokeni, maana sikuwahi kuwajua. Itakuwa ni kulia na kusaga meno na kuomboleza, na hautapata muda tena wa kutubu. Leo ni siku yako ya kutubu. Neno la Mungu limekufikia kwa siku ya leo. Tubu na ukiri na uache, ili Bwana akusamehe, ili Bwana akuokoe, naye atakupa jina jipya, naye atakuvuta katika kitabu cha hukumu, naye atakuandika katika kitabu cha uzima wa milele. Jitahidi mwana wa Mungu uweze kumtafuta Mungu, utakase roho yako, utakase njia zako, tengeneza njia zako, ili Bwana akusamehe, akufanye kiumbe kipya, naye atakupa ile hazina iliyofichwa, naye atakupa kuingia na kurithi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tubadilike, tutubu, tuache, ili tusije tukatumikia zero. Mungu wetu atusaidie, na neno hili libaki kwenu na kwangu. Ninachokusihi ufanye hatua ya kutubu dhambi zako na kuacha njia zako mbaya, ili Bwana ajapo atukute tukiwa tayari, Tusiwe katika watakaoambiwa ondoka, sikuwahi kukujua, lakini tuwe katika wale watakaokaribishwa zizini mwa Mungu. Mungu wetu atubariki na Mungu awe pamoja nasi katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Amen.